Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club Mrundi Laudt Mavugo tayari amemalizana na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2019-2020 na michuano ile ya CAF Champions League msimu wa 2019-2020. Mchezaji huyo alikuwa akidaiwa kuwa yupo katika mazungumzo na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, endapo watakubaliana basi angeweza kutua kusaini mkataba kwa ajili ya kuwachezea mabingwa hao wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mambo yameweza kutimia ambapo mchezaji huyo ameweza kutoa rasmi kusaini mkataba wa kuichezea timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kwa msimu 2019-2020. Wa kwanza kabisa kuposti kupitia Instagram Dismas Ten, ambaye aliposti tu eneo la mkono jamaa akiwa anaweka saini, lakini akaweka caption inayosema huyu apewe jezi namba ngapi kati ya 9 au 19. Akiweka mabano akasema press play Mr Hattrick, tukutane tarehe 27 mwezi wa 7 2019 kwa Mkapa. Yaani mwaka huu kama hajaweka mpira kwa pani sijui. Ndicho alichomaliza kuandika Dismas Ten kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi wajuzi wa mambo wakaingia kuanza kupekenyua mambo kujua ni nani huyu mchezaji ambaye amefichwa sura. Lakini mwisho wa siku ikabainika kuwa ni Laudt Mavugo, kwa kuwa cheni aliyovaa mkononi inafanana na cheni ambayo amekuwa akipiga nayo picha mara kwa mara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaweza ukaona jinsi ilivyo na wewe mwenyewe ukaona kuwa huyu ni yeye ama si yeye. Kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africans Noel Mwandila ndiye aliyependekeza Laudt Mavugo aweze kusajiliwa kwa kuwa anafanya vizuri sana katika ligi ya Zambia katika timu ile ya Napsa FC, ambapo hadi msimu unamalizika Laudt Mavugo alikuwa amepachika magoli 10 na akiwa amepiga hat-trick kadhaa huko Zambia. Hivyo basi, wewe kama mdau wa soka una maoni gani juu ya usajili huu wa Laudt Mavugo? Huku Dar es Salaam Young Africans ikiwa imeshatimiza wale wachezaji 10 tayari wa kimataifa. Sasa hivyo ina maana kuwa kuna mchezaji mmojawapo kati ya wale ambao walikuwepo ataachwa ili wachezaji 10 waendelee kusalia kama kawaida, kwa sababu hairuhusiwi kuwa na wachezaji zaidi ya 10. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.